Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, pende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa masomo yetu ya elimu ya kiroho. Leo tuko katika sehemu ya daraja la kwanza ya elimu ya kiroho, kama nilivyokutambulisha madaraja manne ya elimu ya kiroho, kwamba baada ya kumwomba Mungu alinifunulia hivyo kwamba ziko hatua nne za elimu hii ya kiroho. Kwa hiyo leo tunaenda kuitazama sehemu ya kwanza au daraja la kwanza la elimu hii ya kiroho ambayo nilisema kwamba ni uongofu. Kwamba daraja la kwanza ni uongofu. Uongofu tukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 22 na ule mstari wa 31. Biblia inasema, Yesu akasema, Simioni, Simioni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Yesu anasema na Petro kwamba shetani amewataka katika kiwango hichi mlichopo kuwapepeta kama vile ngano, lakini nitakuombea imani yako isitindike, uongokapo waimarishe na ndugu yako. Kwamba Yesu anamwambia Petro, utakapogeuka. Maana tafsiri ya uongofu, tafsiri halisi ni kugeuka. Kugeuka si kugeuka katika hali ya umbile, bali ni kugeuka katika nia ya moyo wako, kuingiza badiliko. Maana yapo mambo ambayo mtu anakuwa nayo katika hali ya maisha yake kabla hajaongoka, lakini anapoongoka lazima aingize badiliko la kimawazo, katika kutenda, katika nia ya moyo wake. Mambo anayoyahitaji lazima yawe na tofauti ile hali ya kwanza anapoingiza uongofu, maana tayari ameingiza badiliko. Anapokiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akamkubali, ni lazima aingize badiliko katika moyo wake, maana ndiyo toba. Yaani tafsiri halisi ya kuongoka ni toba. Kwa hiyo lazima yapo mambo ambayo anatakiwa yamfanye kubadilika, abadilike ndani ya moyo wake, kama tunavyoangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari ule wa 7. Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo yote na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo anatuambia kwa habari ya mambo yale ambaye alikuwa akiyaishi kabla hajampata Kristo. Alikuwa akiyaishi na akiona kuwa ni faida, kuwa ni bora kwake. Lakini anasema yale mambo baada ya kupata Kristo, yale mambo nilihesabu kuwa kama hasara. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayekubali kwamba ameongoka kumfuata Kristo, ni lazima yapo mambo anatakiwa yaache na aingize mambo ambayo ni maelekezo ya Kristo anayomuelekeza kuyafanya. Kwa hiyo ni lazima aingize badiliko. Ndiyo tafsiri halisi ya kuongoka, yaani kutubu, toba. Lazima mtu atubu na ageuke au abadilike kuenendana na yale ambayo ni maelekezo ya Kristo aliyomkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo mtu huyu wa daraja la kwanza anapokuwa amekiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amejiandikisha katika daraja hili la kwanza la uongofu. Lakini yapo mambo matatu ambayo nataka niseme na wewe kwamba mtu huyu anayeingia katika daraja hili la uongofu ni lazima mambo yao haya yafanye ili aweze kulitafuta daraja lingine linalofuata. Sio kwamba ataishia kusema kwamba nimeongoka au nimemkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, asiingize mambo haya ambayo yanatakiwa kumpandisha daraja lingine, atabakia katika hali hii. Na hii hali imekuwa ni tata sana kwa watu kutoka katika daraja hili la kwanza kwenda daraja lingine, maana hapa watu huwa wanaishia kusema tumeokoka, lakini hali ile ile inaendelea, maisha yao ni yale yale yanaendelea, bali anahesabu umri wa miaka kwamba niko ndani ya imani miaka 20, 25, lakini ana badiliko lolote lile na aweza akaiona akaenda daraja lingine, kwa maana hili daraja la kwanza hajalitendea kazi. Sasa mambo haya matatu ambayo nakupa katika mchana wa leo, ni lazima haya mambo mtu ayaingize katika moyo wake na ayatendee kazi ili yampe kwenda daraja lingine. Jambo la kwanza ambalo mtu ambaye ameingia katika daraja la uongofu anatakiwa ayafanye, jambo la kwanza ni kuhofu dhambi. Kama amekubali kuingiza toba ndani ya moyo wake, ni lazima aihofu dhambi, aiogope dhambi. Kama tunavyoona Yusufu alivyokimbia dhambi, anasema nitendeje dhambi hii nimkose Mungu? Kwa maana yeye amekubali kwamba amekuwa na Kristo, amekuwa ni mali ya Kristo. Kwa hiyo akitenda dhambi itamrejeza kule. Kwa hiyo kama kitambua hilo, ni lazima awe mtu wa kuihofu dhambi na kuiogopa dhambi na kuikimbia dhambi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mtu aliyeongoka amekubali kuingia katika uongofu, katika uhalisia lazima aliogope hilo, lazima alifanye hofu dhambi. Lakini jambo la pili, ni lazima awe mtu wa kuifanya kazi ya Mungu. Lazima atamani kuifanya kazi ya Mungu, haijalishi anaifanya katika viwango vya namna gani au kwa namna gani, lakini lazima afanye jambo lolote lile ambalo anahisi kama vile linaleta utukufu wa Mungu, hata katika uimbaji, kuhubiri, kufundisha. Lakini hata haijalishi anafundisha katika viwango gani au anahubiri katika viwango gani au anaimba katika viwango gani, maana wapo wengine unakuta anaimba katika viwango vya chini, lakini kwa sababu ya ule wito ambao umeingia ndani mwake unamfanya kuwiwa sana kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima liwepo jambo ambalo unaona anahamasika katika moyo wake kulifanya kwamba ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo jambo hilo la pili ni lazima mtu huyu ambaye ameingia katika daraja hili la kwanza la uongofu ni lazima alifanye, kuifanya kazi ya Mungu. Yaani anawiwa ndani ya moyo wake kuifanya kazi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ni lazima awe ni mtu wa kuomba sana Mungu na kuyatafuta maarifa. Yaani anatafuta kuongezeka katika hali ya kumfahamu Mungu zaidi na kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye atapambana sana tafuta maarifa, kumuomba Mungu sana, kumuongeza katika viwango vya kumjua yeye. Kwa hiyo haya mambo matatu huyu mtu wa daraja la kwanza ni lazima ayafanye ili yaweze kumpa nafasi ya kuiendea daraja lingine la pili. Lakini naiseme na wewe kwa habari za Mungu katika mtu huyu wa daraja la kwanza, Mungu mtu huyu umlinda kama mtu mchanga, kwa maana anajua ameingia katika uongofu. Ndio maana hata Yesu tuliona anamwambia Petro kwamba nitakuombea wewe imani yako isitindike, maana anajua uchanga wake. Hata Petro alivyomkana Yesu mara tatu, Yesu wakati anakutana na wanafunzi aliwaambia tukutane Galilaya, msimwache na Petro, kwa maana alijua kwamba kumkana kwake ilikuwa ni hatua ya imani, hatua ya ufahamu, hatua ya mambo ya Mungu. Na maana alikuwa ni katika daraja la chini, ndio maana aliogopa mboko akasema simjui mtu huyu. Lakini tunaona Petro alivyokuwa katika madaraja ya juu mpaka anafika hatua ya kusulubishwa, mpaka hatua ya kuuawa, lakini amkani Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sasa lile daraja alilokuwepo ndio limfanya Yesu amkane, lakini Yesu hakumkatia tamaa wala hakumchukia, kwa maana alijua daraja lake alilonalo kwamba haiwezekani. Hata alipokuwa anasema nitateswa na makuhani na kuuawa na siku ya tatu kufufuka, Petro alivyosema haiwezekani, hakuona kwa mashaka, kwa maana alijua kwamba mambo haya hayajaingia katika ufahamu wake, kwa maana yuko daraja lile la kwanza la uongofu, daraja la chini. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa bado, lakini anasema atamuombea, kwa maana ni ulinzi wa Mungu ambaye anamwekea mtu wa daraja la kwanza. Lazima amwekee ulinzi, kwa maana anakijua kwamba ni mchanga. Kama mama amlindavyo mwanae aliyemzaa mchanga, ndivyo na Mungu hulinda mtu aliyekubali kuwa ni Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Amezaliwa katika ufalme, lakini bado ni mchanga. Kwa hiyo anazidi kumlea, kumlinda katika hadha zote. Aweza akashambuliwa na magonjwa, mapepo, Mungu anamlinda naye. Lakini ipo hali ya kutendwa na walimwengu. Walimwengu humtenda mtu huyu muongofu wa daraja la kwanza katika habari ya ziaka. Ndilo jaribu moja tu ambalo huyu wa daraja la kwanza muongofu analokuwa nalo. Yeye huwa na jaribu la kuziakiwa, la kudharauliwa katika maamuzi aliyochukua. Naona hata Yesu wakati anaianza kazi, watu walimziaki na kumdharau, wakasema kwamba huyu ni mtoto wa fundi seremala, huyu ni mtoto wa Mariamu, amewapata wapi mambo haya? Amepata wapi kuyajua mambo haya? Kwa hiyo ukaona wanadharau na kuziaki.
Daraja la kwanza walimwengu watamtenda hivyo, lakini hilo ndilo jaribu la mtu mwongofu wa daraja la kwanza ambalo anatakiwa alishinde. Kutoangalia anadharauliwa, kutoangalia anadhihakiwa, kutoangalia kuachana na wale watu ambao ni jamii aliyokuwa ameizoea au mazingira aliyokuwa ameyazoea. Maana ndiyo hali ambayo inafanya wengi wasiende hatua nyingine, kwa sababu ya ile hali ya kutoka katika hali fulani kwenda katika hali fulani, lile badiliko kuingia ndani linakuwa ni gumu, maana anataka aendeleze maisha yake ya kawaida. Ndio maana unakuta watu wako katika uongofu miaka mingi, wanahesabu miaka mingi, lakini hamna badiliko lolote katika maisha yao. Maana hilo huwa linaonekana kama ni gumu. Hata Ibrahim wakati Mungu anamhamisha, sema toka kwenye nchi ya Ukaldayo kwenda nchi ile ambayo atamuonyesha, kwake yeye ilikuwa inaonekana kama ni gumu kutoka katika mazingira aliyozoea, watu aliozoea, jamii aliyozoea, lakini aliitii sauti ya Bwana akaamua kuhama, ndipo kula akaenda kujenga madhabahu na Mungu akazidi kumkuza, kumuongeza viwango kwenda viwango vingine na vingine. Kwa hiyo ni lazima akubali badiliko, ni lazima akubali kuhamishwa kutoka katika uhalisia wa mambo aliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine. Ndio maana hata Yesu anakutana na Petro, unaona anamwambia kwamba njooni, toka katika uvuvi wa samaki, ila mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo wazo lile likiendelea kuwa ndani ya moyo wa mtu, lile wazo la samaki, la kuvua samaki, wazo la maisha yake aliyokuwa anaendelea nayo, basi haiwezi likampa mtu kwenda hatua nyingine. Lazima uongofu halisi uingie ndani ya moyo wa mtu, badiliko halisi liingie katika moyo wa mtu. Atakapoyafanyia kazi mambo matatu hayo ambayo nimesema na wewe, basi jua kwamba mtu huyu anapata kibali cha kupanda daraja lingine la pili ambalo ni ubatizo, ambalo nitafundisha katika kipindi kijacho. Ubatizo ni nini? Nitafundisha kwa mapana zaidi. Ndugu yangu, usahau subscribe, comment na kushare ili kusudi mafundisho yetu yanapoingia katika mtandao uyapate kwa wakati. Mungu akubariki. Zingatia haya ili uende daraja lingine kama bado katika daraja hili la kwanza la uongofu. Mungu akubariki katika jina la Yesu.